Eneo hilo la Taveta ili kuanza rasmi shughuli za kufuatilia na kusajili ardhi za jamii. Reuben Mitioni amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo yenye wanachama 15 kwenye uchaguzi ulioendeshwa na afisa wa usajili wa ardhi za kijamii na kushuhudiwa na Paul Olinga ambaye ni afisa wa kijamii katika serikali ama shirika la Taita Resource Center linalojihusisha na masuala ya usajili wa ardhi za kijamii eneo la Pwani. Mitioni aidha ametoa onyo kali kwa wanyakuzi wa ardhi eneo hilo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Huenda swala la utata wa ardhi katika eneo la Taveta likaanza kupata suluhu moja baada ya ingine. Hii ni baada ya kamati maalum kuweza kuchaguliwa ili kuanza kushughulikia masuala ya ardhi. Kumbukwe eneo bunge la Taveta ni moja kati ya maeneo ya pwani ambapo utata wa ardhi umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara. Tupate kauli za baadhi ya wanachama na vile vile wakazi wa Taveta kuhusiana na swala hili.
Taveta imekuwa na shida sana. Kwanza kwa ajili ya ardhi tumekuwa na shida kwa sababu hatuna ardhi ambayo tunasema ni yetu. Ardhi ambayo ipo, unasikia wakubwa wetu wamekuwa wakitulalia sana, ukweli wa maneno. Unasikia kuwa Wakamba wako na ardhi yao na kuna wale wakubwa wao wanamiliki, na kama kukitokea chochote wanawatetea, lakini kwetu hatuna watetezi. Ukweli wa maneno ndio huo.
Wakazi wa Taveta walikuwa hawana kile wanachoshikilia cha kuweza kuwatetea, lakini kwa sasa hivi wana nguvu mpya ambayo inabidi kwamba tushikane nayo mkono ili hata hao wanaotoka nje ya kaunti ama eneo la Taveta tuweze kuwasukuma warudi, waachane na ardhi ile inaitwa ya mwananchi. Ardhi ya mwananchi inamfaidi mwananchi kama community zingine. Kwa hivyo community ya mwana wa Mtaveta ni community ya Mtaveta ikiwa na haki ya kwamba inamtakiwa amiliki ardhi na haki zote zile zinamhusu kama Mtaveta. Kwa hivyo hao wanaokuja kwa ajili ya ardhi ya Taveta kuzinyakua, tunataka tuwaambie kwamba mwisho wao umefika. Usingizi tuliokuwa nao sasa hivi tumeamka, sasa hivi tunaenda nao pamoja, na yule aliyechukua ardhi ya mwananchi tutaenda kujua ya kwamba hiyo ardhi ameichukua chini ya community ya Wataveta ama amepewa na nani kwa ajili ya kuirudisha kwa mikono ya community ya Wataveta.
So tutahakikisha kwamba hiyo kamati tumeifanyia capacity building ili waweze kutambua vizuri kwa mapana na marefu hiyo Community Land Act inahusiana na nini, majukumu ya Community Land Management Committee na kadhalika, na pia waweze kutambua public land ni gani, ya maana kuna public land, kuna community land na kuna private land. So zote hizo wao wanazitambua ni gani, lakini ile hatua kubwa ya hii CLMC ambayo imechaguliwa leo ni kuwezesha jamii hiyo kuweza na kuwa na cheti cha umiliki wa hiyo ardhi ya hiyo kwanza, maana hiyo ndio hatua kwa hiyo kwangu ni hakikisho ya kwamba shirika langu la TAC kwa ufupi litashirikiana na jamii hii ya Nyario.
Na ndizo baadhi ya kauli zao. Na sasa kinachosubiriwa sasa ni kamati hii kuanza majukumu yake rasmi ili kuhakikishia wakaazi kupata haki yao ya ardhi. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Tuangazie mengine. Chama cha